Wataangalia nani alifunga magoli mengi. Kwa hiyo utakuta waendeshaji wanalazimika kutumia vipengele vingi zaidi katika kutafuta mshindi kwa sababu ya ule ushindani wa karibu.
Kama utakuwa umepita mtaani utakuwa unafahamu kwamba kuna mvutano mkubwa wa mawazo upande wa Simba na Yanga, hasa kwa wachezaji wawili Fiston Kalala Mayele, lakini pia kwa upande wa mchezaji wa Simba Saido Ntibazonkiza, kuhusiana ni nani ambaye ataenda kupata zawadi ya kiatu cha ufungaji bora. Ingawaje wote wameumana kwa sehemu moja, wote wana magoli 17. Sasa kwa upande wa kamati ya bodi, kamati ya tuzo, wao wametoka sasa na kuzungumza kile ambacho wanahisi kinaweza kuwasaidia watu. Wametoka na kusema wazi wazi jinsi ambavyo tuzo hizo zinatakiwa kuwa. Ndipo ambapo Tunu Hassan Shenkome akamtafuta Ahmed Mgoe ambaye ni mwenyekiti wa tuzo, anazungumza jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa hasa kwa hawa watu wawili ambao wamekuwa na mvutano mkubwa sana, kama ambavyo umeona utangulizi wake. Lakini sasa twende moja kwa moja Tunu Hassan Shenkome wakiungana na Ahmed Mgoe wakifanya mahojiano.
Ya, ni kweli kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumefika tena kwenye msimu mwingine wa tuzo za TFF ambazo baada ya mabadiliko ya msimu uliopita ni kwamba sasa tumekuwa na tuzo ambazo zinajumuisha mashindano mengi zaidi ya TFF zaidi ya ligi kuu na pamoja na tuzo nyingine za heshima ambazo TFF inaona katika msimu husika inaweza ikawatunuku baadhi ya watu waliofanya vizuri sana katika ustawishaji wa mpira wa miguu nchini. Kwa hiyo tunadhani kwamba tutakuwa tuna tukio lingine bora. Mchakato wa tuzo umeanza tukia mwanzo wa msimu ambapo kumekuwa kukipatikana washindi wa kila mwezi katika maeneo ya mchezaji wa mwezi, kocha wa mwezi, lakini pia na meneja wa uwanja wa mwezi ambao waliteuliwa kuwa bora zaidi au walifanya vizuri zaidi kuliko washindani wao katika vipindi hivyo. Kwa hiyo tunadhani kila kitu kitakuwa sawa na maandalizi yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Katika maeneo mbalimbali maandalizi yanakwenda vizuri sana na tukio la tuzo linategemea kuwepo leo kuanzia saa 3 usiku. Kwa hiyo tunamkaribisha kila yule ambaye amealikwa na wale ambao watafuatilia tukio hilo kupitia matangazo mbalimbali ya habari.
Mmeboresha kwa namna gani ufanyaji wa tuzo hizi ukilinganisha na msimu uliopita?
Maboresho ya kwanza, tuzo zinafanywa kwenye kituo cha TFF Tanga hapa Mnyanjani. Imekuwa ni achievement kubwa kwamba tuzo zinafanyika nyumbani. Kwa hiyo hilo limekuwa ni sehemu ya maboresho. Kwa hiyo TFF inajivunia kwamba tuzo zitafanyika katika viwanja vyake yenyewe na inakaribisha watu na wageni mbalimbali ambao wamealikwa katika maeneo mbalimbali ya capacity tofauti za tuzo, wamealikwa katika majengo au katika maeneo ya TFF kushuhudia tukio hilo la TFF la kuwatunuku watu. Hilo ni boresho la kwanza kubwa na la msingi ya, lakini siku zote unapofanya matukio haya ungetamani watu wapate kitu tofauti. Kwa hiyo pia tukio la tuzo limeandaliwa kuwapa watu ladha tofauti na kuwapa watu burudani, lakini pia kuongeza shauku. Tukio hili linaongeza shauku kutokana na matukio yake, msimu wa mashindano ulivyokuwa, mvutano wa matukio katika ligi kuu. Kwa hiyo ni aina fulani ya tukio ambalo litakuwa lina shauku nyingi, lina kiu mbalimbali kutoka kwa wafuatiliaji. Kwa hiyo tunategemea litakuwa ni tukio kubwa ambalo litavutia sana mwanzo mpaka mwisho wake.
Kwenye vipengele mbalimbali vya hizi tuzo ambazo huwa mnazitoa kwa wahusika, utaratibu huo unabadilika kila mwaka ama ni utaratibu huo huo ndio unaotumika kwa kila mwaka katika ugawaji wa tuzo hizo?
Ya, labda kama nikitaka kuelewa vizuri unakusudia nini, maana yake kwamba utaratibu uko kwenye sehemu mbili. Kwanza kuna sehemu ya kutafuta hao washindi. Kuna mchakato ambao unafanywa ili kutafuta washindi. Kamati ya tuzo ina mwongozo wa tuzo ambao ni document ambayo inaisaidia kamati katika mchakato wa namna gani ambavyo unaweza ukatoka kwenye long list za washindi, washindanishwa, ukaja kwenye short list za washindi wale ambao wamefanya vizuri zaidi, na mpaka ukafika kwenye eneo la nominees Wale ambao wanakwenda sasa kwenye sherehe ya tuzo kama hatua ya mwisho, lakini mpaka pia uteuzi wa mwisho wa nani ni mshindi miongoni mwa wale nominees ambao, kwa hiyo kuna vigezo mbalimbali ambavyo vinatokana na huo mwongozo wa tuzo ambao ndio kama tuseme kama nyenzo kubwa zaidi inayoongoza mchakato wa namna ya kuteua mpaka kufikia kupata washindi. Kwa hiyo hilo hatuna mabadiliko nalo, tumekuwa tuna mwongozo huo ukiendelea kutumika katika misimu kadhaa hii michache iliyopita, na kwa hiyo mwongozo huo huo tena utatumika katika msimu huu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mwongozo ule bado unatuongoza vizuri na tutakuwa tuna uteuzi na tunamtegemea Mwenyezi Mungu pia atuongoze vizuri ili tuweze kuteua kwa haki na kuweza kumpatia kila ambaye anastahili haki yake aweze kupata.
Katika msingi wa swali langu nilikuwa nataka kwenda moja kwa moja kuzungumzia pale ambako inatokea wachezaji wanakuwa na magoli sawa, maana hilo ndo gumzo sana ambalo liko hivi sasa. Mfano kama ambavyo imetokea kwa Mayele na Saido wa Simba, na Mayele akiwa ni mchezaji wa Yanga, wote wana mabao 17. Sasa wengi wanajiuliza itakuwaje, mchezaji bora atapatikana kwa vigezo vipi, ama wote watakuwa wachezaji bora kwa maana wote watapata tuzo ya mchezaji bora? Nadhani hiyo ndio swali kubwa sana ambalo watu wanajiuliza mpaka sasa.
Nadhani unakusudia kusema mfungaji bora. Kwa maana ya hayo ambayo yanaonekana kuwa ni afya ya tuzo, tuzo zenyewe zilivyo, nature yake, miongoni mwa afya zake za muhimu ni watu kujadili sana.
Ndio.
Hiyo ni miongoni mwa afya kubwa ya tuzo. Kwa hiyo kamati ya tuzo inafarijika kuona kwamba tuzo zinafuatiliwa, zinajadiliwa sana na watu wanajaribu kutoa maoni yao mbalimbali, wanajaribu kutoa reference mbalimbali na kadhalika. Hiyo yote inaonyesha afya ya jambo lenyewe la tuzo na jinsi ambavyo wadau na washabiki mbalimbali wanajaribu kuwakuza vizuri au kuwapa haki yao ya kuwazungumzia vizuri wale washindani ambao wanashindana. Hilo nalo pia linaamuliwa pia na mwongozo, na bila shaka yoyote kwa kuwa siku yenyewe ni leo, basi mwongozo ule utatoa nani ni mshindi au utaratibu ukoje au washindi wanapatikanaje au mshindi anapatikanaje, ili hilo jambo kwa muda usiozidi masaa 24 yajayo, jambo hilo litakuwa lishapatikana jibu lake.
Lakini hii inaonyesha ni kiasi gani imewaumiza kichwa nyinyi kama kamati kuweza kulitatua hili, ama jibu ambalo linasubiriwa na wengi, hamuoni kama linaweza likazua gumzo na vitu vikaendelea kuzungumzwa?
Awali nimesema kwamba raha yenyewe ya tuzo ni gumzo.
Kuzungumzwa.
Kadri tuzo inavyozungumzwa ndio raha yake na ndivyo inavyoongeza shauku. Tuzo lazima iwe na shauku. Watu lazima wawe wanajihoji nani ameshinda, hapana, huyu atashinda kwa sababu hii na ile, huyu atashinda kwa sababu ile na hili. Lakini sisi hatuongozwi na hayo. Sisi tunaongozwa na mwongozo wa tuzo. Na ni clear tu kwamba kama ulivyofikiria au ulivyochokoza kwamba labda linatuumiza kichwa, si kweli. Hili jambo liko very clear, na kwa maana ya utaratibu na mwongozo wa tuzo katika mwongozo wetu wala halina utata wote, na tulitegemea pia pengine baada ya vikao hivi vinavyoendelea katika nyakati hizi ambazo umetukuta katika vikao, pengine baada ya vikao hivyo tu linaweza likatolewa taarifa pia, kwa sababu ni jambo ambalo kwetu sisi liko clear, halina shida yote, isipokuwa tu hatuna utaratibu wa kujibu kitu kimoja kimoja kinachozungumzwa au kinachojadiliwa na wadau mbalimbali. Si utaratibu wetu. Utaratibu ni kwamba baada ya vikao kunatoka press release ya ambayo inahusiana na masuala ya tuzo. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote linatakiwa kuwa covered mle ndani, linakuwa covered na linaweza kuwa clear au linaweza likawapa majibu wale ambao walikuwa na shauku.
Ugumu mnaupata wapi katika kuangalia vigezo hivyo vya wachezaji mpaka kupata wale washindani na mwisho wa siku kupata yule ambaye anastahili kuchukua tuzo hiyo?
Kimsingi si ugumu, si tunadhani ni sehemu ya mchakato, kwa sababu yako maeneo ambayo washindani wanashindana kwa karibu zaidi. Kwa hiyo washindani wanaposhindana kwa karibu zaidi, maana yake vigezo vya aina nyingi zaidi vinalazimika kutumika. Pale ambapo washindani hawashindani kwa karibu zaidi, mnapata wepesi kwamba si lazima mtumie vigezo labda vipengele cha kwanza mpaka cha sita, si lazima. Lakini pale ambapo ni kama vile kwenye msimamo wa ligi, timu zikifungana pointi zitakwenda kuangalia sijui goal difference, sijui goal difference zikifungana wataangalia nani alifunga magoli mengi. Kwa hiyo utakuta waendeshaji wanalazimika kutumia vipengele vingi zaidi Katika kutafuta mshindi kwa sababu ya ule ushindani wa karibu, na sio maeneo yote ambayo yana ule ushindani wa karibu, lakini yako maeneo ambayo yana mvuto mkubwa zaidi na kuna maeneo ambayo yana mvuto wa kawaida. Lakini kwetu sisi yote yanaingia ndani ya mwongozo, na tunaamini mwongozo kama ambavyo mwongozo tumetengeneza binadamu, lakini pia tunamtegemea Mwenyezi Mungu atuongoze vizuri zaidi kwenye huo mwongozo ili tuweze kumaliza hii kazi vizuri.